Niko na mahitaji zangu, niko na feelings kama mwanamke. Ulikuwa unafikiriaje hiyo mambo?
Oh, hiyo sikuwa nafikiria huo wakati.
Okay.
Mimi nimesoma kivyangu, nimesoma yale mambo ambayo inasumbua ndoa yangu, na kwa heshima nimekubali makosa yangu kama mtu, na ninanyenyekea mbele yenu nikisema I'm very sorry, sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa haitawahi rudi hapa tena. So Triza, nakuomba tu kwa heshima, labda kuna mambo mengi ambayo nimekukosea, labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo
Kuna swali Baba Muraya, ningetaka nilikuwa nataka kukuuliza.
uone vile.
Sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, okay, sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana, tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli? Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa ni tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife, na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mimi naweza kubali kweli?
Utakubali sababu
Nikubali.
umesema kule makosa ilitendeka.
Lakini ilitendeka. Kwa hivyo wewe huwezi rekebisha makosa juu ilitendeka.
Unajua, mimi nimekwambia ukweli, na unajua singekuja hapa kukudanganya ati nikwambie hakuna makosa ilitendeka, na ni lazima tukubali, na venye tu tuliongea na wewe hata hiyo siku yenye nimesikia unaikumbuka, na tukaongea tu vizuri na tukasema vile mambo iko, mimi niko na bibi wawili, si ni kweli? Na nikakwambia tu, naomba kama ni makosa nilikosa, naomba unisamehe, lakini lazima tukubali kusema, kukwambia ukweli badala ya ushidange ukisikia na huko, si ni kweli bibi yangu? Sasa mimi nataka tu kukuomba kwa heshima. Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance, ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Mimi sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa, Baba Muraya.
Nataka ujue kutoka leo
Wakati nilikuwa
na huku niambia
nahitaji ulishindwa. Ulifanya mambo ya aibu sana. Kwenda unachukua tuliaga.
aibu gani sasa bibi yangu?
Mpatie time, atakwambia. Kuwa tu patient, mpatie time, atakuelezea. Asante guys, let's keep giving them time waongee tafadhali. Thank you so much. Yes, ni bibi yake. Mcha anasema ati bibi yangu. She's still the wife. We have to respect that. Yeah. Yeah. Aya, endelea, Triza, endelea.
Ndio nasema juu wakati tulikuwa tunaoana na yeye hakuna mahali aliniambia hata nikikuja nipate pesa Triza nitaongeza bibi wa pili. You know that? Wakati.
Hi guys, welcome back to our channel. As you can see, tuko hapa na
TNC Kenya.
The Ivano TV na leo tunataka kuchambua kidogo huyu Karangu wa Muraya na mutumia wake. Lucy, mtu anasemanga mutumia wake.
Ya, nĩ mũtumia wake wa mbere.
Aya, ndio sasa tuko hapa na pia Carol Kim ndio tunataka kuongelelea. So Lucy, maoni yako ni gani? Kwa sababu nimeona Karangu Muraya amekuja akainvitiwa kwa live akaongea na mutumia wake wa mbere. Sasa unasema aje maoni yako?
Okay guys, mambo ilikuwa mengi sana jana. Najua watu wengi mmeona hiyo live. Lakini mimi kitu ya kwanza, unajua in a relationship, ile time mmependana na mtu, okay? Material things kwanza hazikuangi pale, inakuanga affection, okay? Ile love, ile feeling like una feel unataka kuhug huo mtu, unamtaka akuwe karibu na wewe, unataka akuguzaguze, akushikashike, eh? Unataka yani ufeel you are loved, eh? Una feel unataka yani bwanako akitoka mnatoka naye, hata kama mtaenda shopping hapo kwa duka ya hapo kwenu, utoke na yeye, unaenda ukisema this is my wife. Hiyo ndio huwa inafurahisha wanawake, eh? Watu wengi wanaweza fikiria venye watu wanasemanga material things. Hizo material things zinakuanga after heartbreak. Yani kukikuja ile heartbreak ndio watu huwa wanakumbuka mambo ya pesa na vitu zenye ziko, okay? Lakini mimi nikiangalia sana huyu Triza, the first wife wa Karangu, kitu kubwa yenye alinyimwa, cause guys, hata nimesikia alikuwa amekubali kukaa na ule mwanamke mwingine. Sasa yeye kitu yenye alimnyima ile haki yake. Na guys, achani niwaambie, mimi kama ningekuwa Farodhi, ule jana alikuwa anamuuliza maswali, hii swali ningesisitiza kwanza, ningesisitiza kabisa, cause Triza yeye mwenyewe hata ile time alikuwa anahojiwa alisema vizuri sana, akasema mimi si pesa nimekosa, sijakosa chakula, sijakosa mahali pa kukaa, but sina amani. Hiyo amani inaletwa na nini watu wangu? Hana upendo. If you don't have love guys, eh? Huna mtu anakupenda, eh? Huna mtu anakuambia my wife, eh? Ile Karangu alikuwa anaenda pale kuangalia watoto. Mulisikia jana akisema huwa anakuja kuangalia watoto, naye Triza akamwambia unakujanga 1 hour or 2 hours, unaenda, mimi unaniacha, you don't care about me, eh? Unafikiria anataka nini Triza, my friend, eh? Ni ile upendo, anataka afeel akipembelezwa, yani anamshika, analia tu kwa kifua, anamwambia you know what my wife, I love you no matter what, eh? No matter what, cause kuna what huko nyuma, I love you, I care about you. Unaona? Alafu sasa wanaenda kwa kitanda wanakuchikwichi. Unaona? Ule mwanamke hata akiachwa, my friend, eh? Hata akiachwa kule atakuwa tu anasema oh my God, bwanangu hata kama ako na mtu mwingine ananipenda na ana value familia yetu. Unaona? Na huyu mwanamke hata akimpigia simu atakuwa anamuita tu baba vizuri tena sana, anamwambia you know what darling, nakupenda, cause kuna ile love. Huyu mwanamke hiyo ndio tu, hakuna kitu ingine huyu mwanamke alikuwa anataka. Even she don't care about that woman. Alikea ile time kuona ule amepewa sana attention, ye attention hana. Imagine mwaka mzima hajamguza, one full year, na anaendanga anaona watoto. Guys, najaribu kujiuliza, unajua kama mimi ni Triza, ningemuuliza hii swali, nimuulize sasa, baba Muraya, acha mimi nikuulize, si unataka niende pale niangalie watoto, unaweza nipatia permission pia mimi nipendwe? Mungesikia moto, mungesikia shetani pale ameruka hua, 10 foot. Na hata Farodhi alimuuliza guys, I hope mlisikia Farodhi akimuuliza, ungetaka huyu bibi yako apendwe na mtu mwingine? Mulisikia venye alisema hizo maneno staki, hata siwezi taka kusikia ama staki kufikiria, unasikia? But yeye feelings zake kuna mahali anazipeleka, yeye anaenda anamwaga huko, lakini hajui Triza yeye amefanya nini, eh? Anakaa tu pale anakaukiwa akijua bwanake ako na mtu analala na yeye kila siku, Na yeye ako pale, yani mwanamke ako pale na she's just that 4 years. Watu wangu, huyu msichana ni ile time yani mwili huwa inachemka inachemka, eh? Unajua guys, ukishapewa watoto kama wawili watatu hivyo, Sasa hapo ndio mwili sasa huwa inaanza kuchemka. So ule mwanamke anakaa tu pale, yani anafanya hivi, anasema guy, bwanangu tu alienda hivi, eh? Vile tu alienda tu akachukuliwa na mtu, na haezi hata kumbuka aki alikuwa na nini, haezi kumbuka.
Triza hakuna kitu hajasema ati anataka pesa ama ni kazi ama ni nini. Hata hiyo simu sasa, simu ilikuja ile ya kufikiria, okay, after love sijapewa love, hata simu sina. Yani sasa akaanza kuona mambo zingine, hata alikuwa sawa sana, lakini zile mambo zingine aliziona after sasa kufeel okay, si ana upendo. Let me tell you guys, unaona upendo huwa inafunika mambo mingi sana. Okay? Mimi naweza kuwa na wewe na nakupenda, but zile weaknesses zangu, zile makosa kidogo kidogo kule kwa nyumba, maybe mnakosa chumvi, mnavumiliana cause kuna love, eh? Ana simu mzuri, anavumilia cause anajua no matter what bwanangu ananipenda, ananionyesha that love, eh? Huyu mwanaume naonanga akienda kufanywa zile sijui facial, sijui therapy and whatever, haezi enda ushago huko Katondo, achukue aende amwambie, you know what Triza, hebu jitayarishe, Acha kama umeorganize huko, uambie msichana wa kazi afanye nini, hata ampeleke ka date my friend, eh? Usiku moja guys, haiwezi fanya ati nini, ati mambo iharibike. Amwambie kuja twende leo, nataka nikupeleke out. Si hata ule jamaa anaitwa Obidan alichukua shushu ya Chila akampeleka out. Huyu na ni bibi yako, your wife. Mbona hata usimpeleke afanyiwe hiyo facial therapy, eh? Afanyiwe hiyo nilisikia inaitwa sijui microblading and whatever. Hiyo yenye unatangazanga we mwenyewe unaenda, but you don't take the feeling of that woman. Umemwachilia, and that is very very long. Karangu ushindwe kabisa. Na mimi guys nasema mi simwambii Triza asirudi, mimi namwambia anaweza rudi, but saa hizi unaona, saa hizi huyu mwanamke kitu yenye saa hizi imefanyika, this woman saa hizi amekuwa amejulikana. Na let me tell you, huyu mwanamke kwanza nilisikia ile kuongea yenye aliongea jana, oh my God, that woman is blessed. Hakuna mtu angesema ati angeongea Kiswahili. Yani huyu mwanamke anaongea Kiswahili ingine na Kizungu, my friend. We, mpaka nikasuka nikasema huyu hata ananishinda. Na nilikuwa tu namuona tu hivi. Karangu alisema ati ni vienyeji. Ajue yeye ni kienyeji. Triza ni maisha yenye amempatia. Ule si kienyeji my friend. Ngoja utaona. Wait and you'll see.
Okay, now Lucy, Karangu wa Muraya was addressing a millionaire, although the millionaire alikuwa amesema hataki pesa, hataki kuchangiwa.
Yeah. Yeah.
Millionaire ameongelelea sana ule Carol Kim.
Yeah.
Sijui kama ulikuwa kwa live, amesema tu vizuri wakati ambao walikuwa wanaanza maisha, Karangu wa Muraya hakuwahi mwambia kama siku moja atakuja kuoa bibi wa pili, na akasema wamekuwa kwa shida, wakati ambao wamepata pesa ndio Karangu wa Muraya amekuja akanini akaoa. Triza akamuuliza tu vizuri, Baba Muraya, nikuulize, mimi nimekaa na wewe miaka ngapi? Karo umekaa na yeye miaka sijui amesema miaka 3. Baba Muraya, umeshamnunulia iPhone, umeshamnunulia Harrier, umeshamnunulia nyumba. Mimi nimekaa na wewe miaka ngapi? Hujawahi ninunulia nyumba, hujawahi ninunulia simu. Nikinunuliwa simu na beshte wangu unaninyang'anyanga. Eh? So, Lucy, to cut the story short, between Carol Kim na Karangu wa Muraya, unafikiria nani ako na makosa? Na utuelezee kwa nini unafikiria hivyo. So guys, I think Lucy amehang. Na nilikuwa namuuliza swali. So swali langu yenye nilikuwa nataka kumuuliza, you guys, maybe huyu Caro, kumbuka kwa live ule jamaa amesema ya kwamba huyo mtoto wa Carol Kim si mtoto wake, na huyu Karangu wa Muraya anasema